Mkazi wa Embakasi East Constituency, Nairobi County, Lower Savannah Ward. Mimi nataka kuambia wana Nairobi, saizi ni wakati mwema, wakati mwafaka wa kuangalia viongozi. Usichague tu mtu sababu ametuletea shilingi 10 kwa mfuko. Usichague mtu sababu amekupea 50 bob. Usichague mtu sababu anakuletea 200 shillings. Tuchague kiongozi ambaye atafanya maendeleo, atafanya hii kaunti ya Nairobi ikuwe kama kaunti zingine. Na tulikuwa na Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mimi kama mkazi wa Nairobi na aji wana Nairobians wote tusimame nyuma ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Tuangalie Mheshimiwa Sakaja. Mheshimiwa Sakaja ameshindwa na kazi. Na sisi kama wana Nairobi hatutakaa kando tukiangalia barabara zetu zimeharibika. Siweji ndio hii Mheshimiwa Sakaja ulikuja ukafungua barabara pale. Hiyo barabara maji ya kuingia kwa maploti ilikatwa. Hiyo barabara imesimama sasa ni miezi kama 5. Mheshimiwa Sakaja, kwa nini ukuja ufungue mradi yenye unajua ya kwamba haitamalizika saa hizi? Kwa nini ukuja ufungue mradi ya kutuzuia sisi wana Soweto tusipate maji? Mheshimiwa Sakaja, saa hizi anza kujipanga mapema, sababu hiyo ofisi umekalia, Mheshimiwa Tim Wanyonyi anakuja. Na sisi kama wana Nairobi kwa ujumla tunataka kuunganisha akina Wamunyoro, tukuje pamoja, tutengeneze hii nchi ikuwe nchi ya amani, ikuwe nchi ya kunyoroka, isikuwe nchi ambayo iko na lawama kama ya nchi ya serikali ya saizi. Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, shikana na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, mtengeneze hii Nairobi ikuwe Nairobi ya kuheshimika. Wale watu wamekuja kusimama ati wanataka kiti ya ugavana Nairobi. Tukiangalia kama Mheshimiwa Babu Owino, hakuna kitu amefanya hapa Lower Savannah. Hakuna shule yoyote amejenga ya public school hapa Lower Savannah. Tukiangalia kama hili public school iko hapa Edibel, hakuna hata ukuta hata moja. Mtu kama huyo hatuwezi mpea ugavana. Tunataka mtu mwenye kazi yake inampea uongozi. Hatutaki mtu wa kusukumwa na uongozi. Sisi tukiangalia kama wana Nairobi, tunaona Mheshimiwa Tim Wanyonyi anaweza kuwa gavana mzuri katika hii nchi, katika kaunti ya Nairobi. So mimi naomba watu wote, wakiwe Wakikuyu, wakiwa Wajaluo, wakiwa Waluhya, wakiwa Wakamba, tushikane nyuma na tusupport Mheshimiwa Tim Wanyonyi apate ugavana Nairobi County. Ninajua hata mkienda Westland, ile kazi Mheshimiwa Tim Wanyonyi amefanya yenyewe inaonekana. Si mtu wa kwenda kwa kuongana huko arangiwe number 1. Kazi yake ndio inaonekana na inafanyika kwa amani. Sio mtu wa makunzi, sio mtu wa kutuma ni yeye enda ushike mtu fulani. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, sisi tunakualika Nairobi, na hii Nairobi inataka mtu mchapakazi kama Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Na sisi kama wana Nairobi nitasimama, nitatembea, nitatafutia Mheshimiwa Tim Wanyonyi kura do kwa do. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, kuja hii Soweto, tembea hii Soweto, tufanye miradi hii Soweto mpaka ikae kama Westland. Hii Nairobi 2027 tutapea tu Mheshimiwa Tim Wanyonyi only 6 months, itakuwa Nairobi ya ukweli. Si mambo ya kubeba waste unaenda kumwaga kwa Stima Plaza. Hii ni kitu ya ujinga kabisa. Huwezi beba takataka, utabebaje takataka unaenda kumwaga Stima Plaza? Sisi kama wafuasi wa Mheshimiwa Tim Wanyonyi tunasema hivi, tutasimama na Mheshimiwa Tim Wanyonyi na tutatembea na yeye, tutatafuta kura kwa amani. Yule mtu yeyote atakuja na siasa mbaya, siasa za chuki, siasa za vita, tutakabiliana na yeye omundu kwa mundu. Hatutakubali mtu akuje hapa atutoe kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mheshimiwa Tim Wanyonyi sasa ndiye angekuwa governor wa Nairobi County, lakini kwa sababu ya zoning ya Azimio ndiye imetuletea hizi kibaraka inaitwa Sakaja, na sisi hatutakuchoka. Tutasimama na Mheshimiwa Tim Wanyonyi na tutatembea na yeye Nairobi hii yote, tutatembea na Mheshimiwa Wanyonyi. Ukiangalia ile sport Mheshimiwa Tim Wanyonyi anatembea nayo kama Madam Florence Atis, huyo ni mtu anachapa kazi. Akienda mahali wanamkaribisha, hata kama si mheshimiwa, yani anakuja na ujumbe ya mheshimiwa. Kama juzi alikuwa hapa ya Lower Savannah, anaongea mambo ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na hilo ndio jambo tunataka tueneze kwa wana Nairobi. Tutatembea kwa kila nyumba, kwa kila do, tukitafutia Mheshimiwa Tim Wanyonyi kura akuwe gavana wa Nairobi 2027, na hatutachoka hata kama hii kiatu itaisha sol. Najua siku moja Mheshimiwa Tim Wanyonyi akiwa kwa gavana nitanunua kiatu ingine, sababu huyo ni mtu mchapakazi na ni mtu anaamini Utenda kazi ya watu. Sasa sisi kama wana Nairobi tuamka asubuhi na mapema tarehe 8 mwezi wa 8 2027, tuende tukapigie Mheshimiwa Tim Wanyonyi kura kama gavana wa Nairobi County. Asanteni sana.